Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kuna mtu ambaye kila siku anakuja kuniuliza swali hili na namjibu lakini hasikii. Ndugu yangu, unaniuliza swali moja, kaka, katika mfumo ambao wa dawa za kusafisha tumbo, ipi dawa ambayo ni nzuri sana? Dawa zote ni nzuri, hakuna dawa ambayo sio nzuri. Dawa zote ni nzuri, hakuna dawa ambayo sio nzuri. Jibu la kwanza hilo. Lakini hizi dawa kwenye matumizi yake zina tofautiana tofautiana tofautiana. Mfano, kuna dawa ya tumbo la kusafisha tumbo ambayo inajulikana kwa jina la salamaki. Salamaki ni dawa hata mimi binafsi naipenda sana salamaki. Sawa eh? Kulingana kutokana na haya majani jinsi ninavyotumia yanaleta mrejesho kwa haraka zaidi, na lakini maumivu yake yanakuwa sio makubwa sana tofauti na dawa zingine. Kuna watu wanatumia haluli. Haluli ni dawa ambayo imetengenezwa ambayo wengine wanaweza kwenda kutumia kununua kutumia na kusafisha tumbo vizuri. Sawa eh? Lakini kuna wengine wanatumia salamaki, lakini kuna wengine wanatumia dawa inayojulikana kwa jina la habati mulku. Sawa eh? Wanatumia hiyo. Lakini kuna wengine wanatumia dawa zingine tofauti tofauti kwa ajili ya hali ambayo ya kusafisha tumbo, ili mtu huyo tumbo lake apate kuharisha na kusafisha tumbo lake. Umeelewa vizuri? Lakini kuna wengine katika kusafisha tumbo wanatumia mafuta ya nyonyo. Unatumia mafuta ya nyonyo unapokuwa unakunywa mara kwa mara, huwa yanalainisha tumbo na choo unapata laini kabisa, ambacho ni kizuri sana katika upataji wa choo. Sasa matumizi ya haya dawa ni maamuzi yako mwenyewe na unaangalia na kiasi unachokitumia. Kuna mtu anatumia hizi mbegu za nyonyo, mafuta ya nyonyo anatumia, unatumia kijiko kimoja na kunalamba kila siku asubuhi, mchana, jioni, chochote unapata laini kabisa. Lakini kuna wengine anatumia mapapai yaliyoiva yale, anakula mara kwa mara, yanasaidia. Au mbegu za papai unatwanga unakula mara kwa mara, inasaidia. Lakini ukitumia habati mulki mara nyingi huwa ni kali. Tumia kidonge kimoja au kipunje kimoja kile, kipasue kipande ponde, chai na maji kunywa kwa fasta. Isikae mdomoni sana, kwa sababu kikaa sana huwa na asili ya kuchubua huu ulimi huu. Sawa eh? Au inachubua humu hii habati mulki au habati mulku. Lakini ukitumia dawa zingine tumia kwa kiasi utakachoelekezwa na yule alokupa ile dawa, hiyo dawa, insha Allah utakuwa katika mazingira mazuri. Kwangu mimi ukiambia hipi ni bora, zote ni bora, isipokuwa mara nyingi hupendelea sana kula sana hii ambayo ni mafuta ya nyonyo unalamba kila siku, au mara nyingi napenda sana kutumia sana hii salamaki au salamaki, kwa sababu ni majani ambayo ukiyachemsha yanaleta mrejesho ambao ni mzuri, ni wa haraka zaidi. Kwa hiyo nimekujibu kaka. Kwa hiyo naomba tena ili swala au mjadala tuumalize. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.